Ya Kanda Mbeya kwa wataalamu wa kinywa na meno, chama cha madaktari wa kinywa na meno kwa huduma ambayo wametoa kwa muda wa wiki hii yote. Kuna wagonjwa wengi ambao wamepatiwa huduma, ambao wengine walipaswa kupewa rufaa kwenda Muhimbili, lakini kwa changamoto moja na nyingine walishindwa kwenda. Kwa hiyo wagonjwa hawa wamepata huduma wiki hii, na pia tuwashukuru madaktari wa kinywa na meno kutoka sehemu mbalimbali nchini ambao bado wamesema wako tayari kufanya kazi na sisi. Sisi kama hospitali ya kanda tutakuwa tayari kuwakaribisha wakati mwingine. Wagonjwa wengi wanaokuja kuhudumiwa hapa wanatoka mikoa inayozunguka nyanda za juu kusini. Tunafahamu ukanda huu unahusisha mikoa 7, na wengine wanatoka Katavi, wanatoka Ruvuma, na mgonjwa anakuja anakuambia kwamba mimi siwezi kwenda mbele zaidi ya hapa. Kwa hiyo unapompa rufaa anaona ni kama vile umemhukumu kifo. Kwa hiyo kupata huduma hii kwa wagonjwa wetu ni faraja kutosha, na tunawakaribisha tena wataalamu wa kinywa na meno waweze kuja kwa ajili ya kutoa huduma kama hizi zilizotolewa.
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa mkoa wa Mbeya kupitia TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya, kwa sababu huko ndio huwa tunaanzia kuleta maombi yetu ya kufanya shughuli mbalimbali kwenye mikoa. Tunashukuru mkoa umetupokea vizuri na umeweza kutuunganisha vizuri na kufanya shughuli zote ambazo tumeshazifanya na ambazo tunatarajia kuzifanya. Lakini pili, tunashukuru sana uongozi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda mkoa wa Mbeya kwa kukubali kuwa wenyeji wa tukio ambalo tunalikamilisha leo la kambi ya upasuaji au surgical camp. Imekuwa ikifanyika hapa tangu tarehe 16 Jumatatu, lakini wamekuwa wakiandaa wagonjwa kwa sababu wagonjwa lazima wawe na maandalizi, hawafiki tu na kwenda kupasuliwa. Wao wameona wagonjwa, wameandaa wagonjwa, lakini wametuunganisha. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, timu ilikuwa na wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna wenzetu wametoka Mwanza, wa shirika la Smile Train, kuna wenzetu wametoka Dodoma, na kuna wenzetu tumewakuta hapa na tukaungana na mimi na mwenzangu mwingine ambao tumetoka Muhimbili, Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru sana, tufikishie salamu kwa mkurugenzi. Na huu ni mwanzo. Chama cha wataalamu wa afya ya kinywa na meno hatujawahi kufanya kambi ya namna hii. Hii ni kambi ya kwanza kufanya, na tunashukuru kwamba imetokea Mbeya na imetokea wakati wa miaka 40. Kwa hiyo tuko tayari kuwatembelea tena wakati wowote, tufanye mipango tuje tuwahudumie Watanzania. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, tuna kongamano pamoja na mkutano mkuu wa mwaka ambapo unaandamana na shamra shamra za miaka 40. Tumekuwa tukifanya shughuli nyingi kuadhimisha miaka 40 na hii ni mojawapo. Lakini kwa Mbeya Jumatatu tena tutakwenda kwenye shule, Jumanne tutakuwa uwanjani TIA, halafu Jumatano mpaka Ijumaa tutaendelea na kongamano. Siku ya Jumanne shughuli yetu maalum kwa ajili ya miaka 40 itaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ndio atakuwa mgeni wetu rasmi. Na siku ya Jumatano katika ufunguzi wa kongamano atatufungulia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu sehemu ya afya TAMISEMI. Lakini pia siku ya Ijumaa kongamano letu litafungwa tena na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi waweze kushiriki, washirikiane na sisi kama ambavyo wameendelea kushirikiana, lakini pia wataalamu wote watuunge mkono kwenye kongamano letu. Muda katika kambi hii tumeweza kuwaona wagonjwa wengi, lakini Tuliweza kupata wagonjwa 19 kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji. Kwa hiyo tumetoa matibabu ya upasuaji mpaka kufikia leo jioni tutakuwa tumefanya wagonjwa 19 wenye matatizo mbalimbali. Kama tulivyosema mwanzo, tumefanya upasuaji wa midomo wazi au cleft lips kwa lugha ya kitaalamu, cleft lip and palate. Kwa hiyo tumerekebisha hiyo midomo wazi, lakini pia kuna wagonjwa wengine walikuwa na uvimbe kwenye mataya, lakini pia wagonjwa wengine walikuwa wamevunjika mataya kwa sababu ya ajali na sababu zingine. Wote tumewapatia huduma na wanaendelea vizuri. Katika wagonjwa wetu 19, wagonjwa 6 walikuwa ni watoto wenye umri wa chini ya miaka mitano au pungufu ya miaka 5, na mgonjwa mmoja alikuwa ana umri wa zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo hao ndio wagonjwa ambao tumewaona na tunashukuru kwamba tumeweza kufanya zoezi hili vizuri, na tunaomba liendelee vizuri na lisiwe la mwisho. Mkurugenzi, sisi tuko tayari kuendelea kushiriki tena na tena. Zaidi ya hayo, tunawashukuru na tunaishukuru pia timu ya maandalizi ya huku Mbeya kwa sababu wameandaa tangu walipopokea hili jukumu, wameweza kukiunganisha vizuri chama pamoja na mkoa, lakini pia pamoja na uongozi wa hospitali kuweza kukamilisha hili.
Shughuli yetu, kuna shughuli takribani tatu ambazo zimeandaliwa. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Chama cha Wataalamu wa Kinywa na Meno Tanzania kwa kuiteua Mbeya kwa ajili ya kuweza kufanikisha mkutano mkuu wa Chama cha Wataalamu wa Kinywa na Meno kuwepo hapa kuanzia tarehe 25, 26 na 27. Lakini vile vile chama kinatimiza miaka 40. Kaona kwamba wakazi wa Mbeya waweze kunufaika, so ikawepo surgical camp. Nikisema surgical camp kwa maana ya matibabu ya kibingwa ya upasuaji kwa wale wagonjwa wetu ambao ilikuwa tuweze kuwapa rufaa kwenda Muhimbili na hospitali nyingine kubwa, lakini wamewezesha kuweza kufanyika hapa. Kwa hiyo kwa sasa operations zinaendelea na sisi ni wawakilishi tu, madaktari wengine wako theater wanaendelea na kazi. Kwa hiyo ni fursa ya pekee, na sisi kama kamati tumejiandaa, tumewapokea wageni wetu, uwepo wao hapa Mbeya, na vile vile kwa maana ya kwamba tarehe 24 tutakuwa na siku ya kutoa elimu na huduma bure kwa jamii ya Mbeya pale viwanja vya TIA. Baada ya hapo ndio tutakuwa na mkutano mkuu wa wataalamu wa afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo niwakaribishe watu wa Mbeya katika viwanja vya TIA, na vile vile tutatembelea shule yenye mahitaji maalum siku ya Jumatatu kuwafanyia uchunguzi, na wale wenye matatizo basi watapata matibabu pale viwanja vya TIA, kutoka shuleni na kwenda TIA kwa ajili ya matibabu. Kwa nafasi hii, baada ya utambulisho mfupi, naomba nimkaribishe Katibu Dr. Gema Berege, katibu wa Chama cha Wataalamu wa Kinywa na Meno Tanzania. Karibu sana.
Jina naitwa Dr. Emeria Mugonzibwa. Niko hapa kwenye chuo cha University of Dar es Salaam ndaki ya Mbeya, ambao sasa hivi wana School of Medicine. Kwa hiyo tuko hapo tunachangia uzoefu tuliokuwa nao. Sasa katika hili lililoulizwa juu ya vyakula gani tunazungumzia mara nyingi vyakula vinavyosababisha matatizo ya kinywa na meno, lakini vyakula gani ambavyo sasa vinasaidia afya ya kinywa na meno? Kwa kweli vyakula ni vyote ambavyo vinazungumziwa katika upande wa lishe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na protein, tunahitaji kuwa na wanga, vyakula vya wanga, tunatakiwa kuwa na vyakula vinavyotupa vitamins, Na vyakula vinginevyo. Meno yanahitaji kutunzwa vizuri, lakini pia kupata ugumu. Unajua meno ni magumu na yanafanya kazi ngumu. Kwa hiyo vyakula vile vinavyoimarisha ugumu wa meno vinatakiwa vipatikane mara kwa mara, na kila chakula, ukiwa na chakula ambacho tunasema balanced diet, katika balanced diet kuna vyakula vyote vinavyoweza kuimarisha meno kwa ujumla na mifupa.
Naitwa Wile Togolo, nimetokea Jimara, nimekuja huku Mbeya. Nilikuwa na tatizo, mwanangu alikuwa na mguu ulikuwa wazi, nikamleta huku, wakamhudumia vizuri, wakanipokea vizuri, wakamhudumia, wakamshona, mpaka saizi yuko vizuri. Nilizalia Jimara hapo hapo, wakaniambia wewe mtoto huyu usiwe na wasiwasi, kuna hospitali inaitwa nani Mbeya Rufaa, utaenda ukatibiwe vizuri. Baada ya miezi 9 au miezi 4 akiwa na afya nzuri. Walinihudumia vizuri tena bure, sema bure tu, mtoto huyu atahudumiwa vizuri bure, hata nani huduma yoyote hauwezi ukatoa hela yoyote.
Evans Jafari Mwakyoma. Hapa nifika, kuna ndugu yangu mmoja aliye nipigia simu akasema uje. Nimetoka Mbozi, ugonjwa umeanza 2001. Na ndugu yangu mmoja nipigia simu. Sasa yangu naomba Mungu anisaidie nipone. Ya Muhimbili ikaja ikarudi tena.
Natokea Matundasi, nina miaka naelekea kwenye 50. Matibabu sijawahi pata kwa sababu nilikuwa na mtoto ambaye amehangaika sana kama miaka 10 hivi, wakamfanya yani mtoto kama kichaa. Kwa hiyo jinsi ya kuingia huku na huku ikawa imeshindikana. Mpaka sasa nilikuwa nahangaika naye, hata hivi nimemwacha huko, lakini bado ninahangaika naye. Mtoto akili hazijatengamaa sawa, lakini kusema niingie huku na huku kweli nikashindwa kwenda sehemu yoyote ile, ikabidi tuanze kumhudumia kijana wangu. Nikawa nimeshindwa kwenda sehemu yoyote ile. Nilienda sehemu fulani ambapo ni Upendo. Kwa hiyo nilipofika pale Upendo, nilimsindikiza mwanangu ambaye alijifungua mtoto. Kwa hiyo akasema, mama, nakuomba tusindikizane kwa sababu kuna sehemu fulani ambayo ina utata fulani, wanakamata watu, inatakiwa tuwe tumesindikizana. Kweli tukawa tumesindikizana na mtoto kufika pale penye zahanati ya Upendo. Kwa kweli tukawa tumekutana na baba mmoja hivi, akasema niitie yule mama. Baada ya kwenda pa yule baba nikawa nimenani, akawa amenielezea akasema hivi, hili tatizo mbona mama nimeiona kwamba wewe hili tatizo linazidi inakuwa, labda tulisikia sikia taarifa fulani kwamba kuna sehemu fulani wanafanya hivi, labda twende tukajaribishe. Nikawa nimeingia maeneo haya.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.